Sijakuona siku.
Umepotea mpaka tunakosa mastori ya tauni.
Nipo dada. Jamani. Tena ninalo leo.
Tumekumisi. Unalo, nilijua tu shoga nikikuona ukosi.
Yaani ninalo.
Ngoja nikae nilipokee vizuri.
Sasa yaani unajua, yaani yule kaka unamjua yule kaka yule kanisani yule aliyenunua lile gari jipya yule?
Ehe. Lile gari la bei kubwa kuliko yote hapa mjini.
Ndio, eh.
Namjua. Nani asiyemjua yule? Kila anapopita watu wanamuita.
Yaani yule kaka tumuombee tu mpendwa.
Jamani kuna nini?
Tumuombee hekima kutumia hela. Tumuombee Mungu ampe hekima ya kutumia hela.
Kwani kafanyeje?
Ndio.
Si ana gari yule?
Unajua si anaishi nyumba ya kupanga yule.
Maisha mazuri.
Hey.
Nyumba ya kupanga na lile gari.
Ndio, hata kiwanja hajaimiliki.
Lile gari si ni nyumba ya vyumba vitatu ile?
Umeona eh?
Jamani kwa kweli hilo ni tatizo. Hana hekima eh?
Ukipata muda muombee tu Mungu ampe hekima ya hela.
Ndio maana neno linasema aliyepungukiwa na hekima na aombe. Yule hana.
Basi mpendwa, tutamuombea tu.
Kwa kweli aombewe.
Ah, mimi ngoja niwahi.
Ana gari, hana nyumba.
Hana nyumba.
Hakuna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba.
Umeona eh?
Kwa kweli tumuombee mpendwa.
Sijai kusikia mtu anaitwa baba mwenye gari.
Mie mwenyewe nashangaa.
Tumwombee Mungu ampe hekima.
Kweli anahitaji hekima.
Aya, asante.
Haya tutamwombea.
Amina.
Wamesha update status.
Alafu na yule nimeshakumbuka. Ngoja niende na kwanza. Halo, odi. Odi. Rafiki.
Ni wewe za siku.
Ni mimi nimekuja. Njema, unaendeleaje?
Salama, nashukuru Mungu. Za nyumbani umepata mapya?
Mungu ni mwema. Ndiyo, ninalo.
Mama twende.
Ninalo.
Unajua ye mambo eh?
Ninalo.
Mimi nampenda, napenda hiyo.
Sasa.
Umeleta nini?
Sasa sikia kwambia. Unamjua yule kaka yule mtanashati wa lile kanisa pale kwa jirani fulani hivi kwenye ile mtaa wa 5 kule. Pale kwenye lile kanisa.
Namfahamu. Yeye anasali pale.
Yaani yule kaka kwa kuchumbia.
Amefanya tena, ameenda kwa nani tena?
Hajambo, hajambo nakwambia.
Ehe.
Kwenye praise team kachumbia, kikundi cha maombi kachumbia, kanisa la kule nani kule mtaa wa 8 kule kachumbia.
Ehe. Acha we.
Nasikia na hapa anatakaje kuchumbia. Yule tumuombe tu kwa kweli.
Hapa sasa anatafuta nani? Tumuombe iye kaka. Si ana shida gani?
Yaani wewe ukipata muda yani muombe tu.
Hela hana, kazi hana, lakini anapenda tu wanawake.
Yaani Tumuombe tu.
Tu anachumbia au?
Anachumbia kila mara anachumbia.
Sasa iye maombi tutafanya maombi gani?
Basi utamwombea ukipata muda.
Hata dakika mbili
Yaani tumuombee tu kwa ujumla, tumuombee.
tumuombee kama mchungaji anasemaka tusimame kwenye fasi Kama anapata muda anaweza kumuombea, lakini
Amen. Aya, mimi naenda.
sawa, lakini kama unapata mpya tena rudi, unajua napenda Haya.
Sijali, sijali. Aisee. Siku nyingi sijamuona Mama Kashinde, sijui yupo leo. Maana ili inabidi nimwambie na yeye. Wenyewe.
Karibu, karibu.
Odi odi.
Shoga, karibu.
Asante.
Sijakuona siku nyingi mpendwa.
Nimekuja.
Yaani nimemisi stori zako. Maana we kila ukija una jambo.
Ni kweli.
Alafu yani tunapanga mipango mingi ya kuombea lakini hata kuomba hatuombei.
Tutaomba tukipata nafasi.
Amina mtumishi. Mtumishi niambie una nini tena leo?
Nikwambie, yani unamkumbuka yule dada Praise wa lile kanisa la mtaa wa 8 kule? Yule dada Praise yule huwa anaimba imba yule dada.
Mnene mnene hivi.
Huyo huyo.
Kibonge kimefutuka hivi namna hii.
Yani yule dada pamoja na uzuri wake anachagua wachumba.
Fanyaje? Niambie.
Anachagua.
Sasa na ule mwili mwenzangu sasa.
Anachagua. Yani sasa anachagua.
Analeta malingo.
Angalia na umri unaenda, anachagua. Yaani mpaka naogopa Waswahili wanasema mchagua nazi.
Auchagua koroma.
Yaani inaweza ikawa sija koroma, sija kapata hata corona sasa.
Anawafanya kama biringanya sokoni.
Anachagua.
Anaenda unachagua, unachagua, mwisho wa siku unachukua mboga.
Sasa unajua mimi nakwambia ili tumuombee tu kwa kweli.
Kweli kwa kweli huwa anahitaji maombi tena ya nguvu ya kufunga mtumishi.
Yule dada. Tumuombee.
Tufunge tuombe.
Tukiweza kufunga tumuombee tu.
Lakini mwenzangu hiyo kushindishana njaa. Mtu unafanya makusudi ya kuchagua halafu wewe tuanze kufunga tena kwa.
Ila mimi nimekwambia
Amina mtumishi, amina, tutamwombea.
nimekuja. Haya, barikiwe sana.
Haya mama, haya haya. Ngoja nimalizie usafi.
Asante. Oh, jamani. Ila nimemkumbuka yule mwanamke yule anaomba yule Mama Shija. Hey, nimemkumbuka kweli. Ngoja nimpigie simu.
Hapana, siwezi kwenda mwenyewe. Ngoja nimwite rafiki yangu. Halo. Habari za leo? Aisee, nimekukumbuka tena.
Salama. Una jipya?
Twende tukamtembelee Mama Shija yule mwana maombi yule.
Yule mama muombaji.
Tukamsalimie. Hey, nasikia na maisha magumu. Hem, twende.
Ehe, hadi yeye.
Twende.
Na kuomba kote huko.
Twende tukamuone.
Ah, shoga siwezi kukosa. Nakuja basi tukutane pale kituoni kwake.
Fika kile kituo, shuka unisubiri.
Utanikuta shoga.
Haya, asante.
Haya.
Ila wawili tu hatutoshi. Halo.
Halo.
Habari za leo?
Salama, umepata tena?
Sasa
Ongea usema mama.
twende tukamtembelee Mama Shija. Njoo tukutane pale kituoni. Nasikia
Mama maombi huyu.
ana hali mbaya huyu.
Sasa pale tunapata nini?
Fanya haraka bwana, njoo.
Nakuja.
Haya, haya. Mama Kashinde, nina jambo.
Niambie mtumishi.
Hebu tukutane pale kwenye kituo cha kuelekea kwa Mama Shija yule mwana maombi.
Kule mama mtumishi yule.
Nasikia anapita yule.
Ah, yule mama naye ana hata story.
Njoo tu. Njoo mpendwa.
Hene twende tukaangalie.
Amen.
Tukacheke na kucheka.
Hello.
Habari.
Njema.
Nimewahi maana najua kule tutapata jambo.
Tumsubiri kwanza Mama Kashinde.
Maana hatuna hata prayer point sasa.
Umeona?
Twende tukapate prayer point.
Tukapate prayer point. Umeona?
Haya.
Habari zenu na meshafika.
Tumefika. Umewahi.
Karibu.
Acha wewe unajua tunapenda huyu.
Yaani wewe umekaribia nyumbani kwake kabisa. Basi wacha tuingie jamani.
Haya.
Twende. Odi. Si umemwona alivyovaa
Karibu.
Na Biblia huyu anapenda tu Biblia.
Amepungua.
Akosi Biblia mkononi.
Sasa ana Biblia lakini anapitia tu makubwa huyu.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Jamani, nilikuwa nasoma neno.
Jamani.
Nikasikia ngongo na mimi nani?
Ubarikiwe. Ni sisi huyu.
Nani?
Yaani hayo ya neno yaache kwanza.
Tumekuja.
Mama Sundi.
Nikwambie.
Mpaka umebadilika.
Jamani, ni
Mashija.
Uko vizuri we?
Bwana.
Hadi vitenge.
Jamani.
Bwana.
Ni Bwana tu. Ataacha hapo unapata hata chakula wewe.
Nakula.
Haya.
Asa hayo ya neno tuyaache.
Nywele mpaka alivyoshuka.
Hivi unajua yule kule kanisani, kanisa lile la jirani na pale kwenu mnapoabudu pale Betheli.
Kuna nini Mama Sundi?
Yaani kuna huyo mama wale watoto wake. Acha ni gumzo.
Mama nani hao?
Mwana Sunda umjui?
Namfahamu.
Yaani watoto wake ni gumzo. Wana tabia mbaya. Yaani acha kila mahali kila mtu anawasema. Umeona tu tukwambie.
Kwa hiyo sasa mmekuja na lipi?
Tumekuja kukwambia shoga, yaani wewe hujajua hilo.
Tuambia tu ufahamu wewe uko hutaki habari wewe.
Basi tumepata jambo la kuombea au mnasemaje?
Kuomba tena sisi tumekuja tu.
Kuomba tena?
Sisi tutaomba baadaye.
Tutaomba tu baadaye.
Hapana.
Yaani tuombe hapa.
Tunaweza tukaenda kanisani kwetu.
Sie tumekushirikisha upate prayer point.
Wewe na wewe
Jamani, ngojeni niwaambie.
nini tena?
Kanisani kuna mahubiri, kanisani kuna maombi, kanisani kuna mambo mazuri.
Acha. Haya.
Mama Sundi, kweli nao umekuwa wa hivyo? Jamani, twendeni kanisani.
Kwani leo ni siku ya nini kwani kanisani?
Leo ni siku ya wamama, chama cha wamama.
Twende, twende.
Wewe tena
Twendeni.
Kanisani kwao huko Betheli.
Twendeni, wala sio mbali.
Twende.
Mimi sipendi
Mie na appointment
Hamna mbali.
maisha kuomba omba.
jioni.
Twende.
Hamna mbali kabisa.
Twende.
Twendeni.
Kidogo tunakaa.
Twende tu wewe tu.
Moto ni kazi ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu awabariki sana kuwepo mahali hapa.
Amen.
Amina.
Amen.
Karibuni Bethel City Church. Na leo tunasherehekea sikukuu ya wanawake WWK. Karibuni sana.
Amen.
Naomba nimkaribishe mwenyekiti wetu.
Amen.
Karibu mwenyekiti wetu.
Asante mtumishi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Miaka 13 ya mwamsho.
Amina, jipigieni makofi.
Amen.
Amina. Naona leo kwenye chama kuna wakina Mama Sundi. Karibu Mama Sundi. Umekuja na wageni. Karibu mama nani? Nyanzo, karibu sana.
Sawa mama.
Na huyu naye ni mama nani? Kashinja.
Kumalija.
Mama Kumalija. Jamani, karibuni. Hili ndio kanisa letu la Betheli na mchungaji wetu yupo.
Amen.
Anaitwa Manugulilo.
Amen.
Yupo hapa katikati yetu, ana nguvu za Mungu.
Amen.
Sasa leo tuna kipindi kizuri. Kizuri sana.
Amekuja kuhubiri tena.
Tutakwenda Hebu tufanye mautulivu.
Tufanye haka tuondoke.
Nishachoka sasa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kusoma maneno yetu katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 4. Naomba usome Mama Sundi. Soma wewe. Wafilipi 4, ngoja tunasome. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yote yaliyo ya staha, yote yaliyo ya haki, yote yaliyo ya nini haki, yote yaliyo safi na yote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwako wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Bwana asifiwe. Neno letu linajieleza jamani. Tusitafakari mambo mabaya, japo tunaishi kwenye dunia yenye mchanganyiko wa mambo, lakini tuangalie yaliyo mema. Ukipata habari ya mtoto wa mwenzio ambayo ni mbaya, usitafakari hayo. Kuna watoto wengine wanafanya mambo mazuri, watoto wale ni wa watumishi, utakuta wako kanisani wanatoa na michango, lakini amekosea kidogo tu, umemkuta ameenda klabu. Isiwe gunzo. Embu uchukue nafasi hiyo, ni nafasi yako wewe mama. Mama, kama unajijua wewe ni dira. Wewe ni dira. Unazunguka pande zote, unaangalia ni wapi matatizo yapo, unapata kitu cha kuombea na sio cha kujadili. Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Mungu awabariki.
Amina.
Karibuni sana.
Mwenyekiti, naomba mniombee mwenyekiti.
Kuna watu wanataka kutubu.
Nimekuwa nikiongea tu.
Karibuni mbele wote mnaotaka kutubu.
Mwenyekiti, naomba maombi yako mwenyekiti.
Nimesikia
Mwenyekiti.
Bwana Yesu.
Nataka kuokoka.
Mungu nisamehe Baba, nisamehe. Baba nisamehe.
Nataka kuokoka.
Asante Asante Mtakatifu.
Nataka kuokoka.
Oh.
Sasa turudie, turudie hii sala.
Oh. Samehe Baba. Samehe Baba.
Sema, ee Bwana Yesu,
Samehe Baba. Ee Yesu, naja mbele zako.
naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nisamehe dhambi zangu zote.
Samehe dhambi zangu.
Nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Nifute jina langu kwenye kitabu cha Uliandike kitabu cha uzima wa milele.
Uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Amina.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Umewaka leo,
Moto ni kazi ya Yesu. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka. Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Taka Bwana na nguvu zake.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Miaka 13 ya moto wa mwisho.
Huu ni mwaka wa kubadilika mshirika, sio wa kusikia hitaji la kuomba kulipeleka kwa mwingine. Tumpelekee Bwana Yesu, ndiyo kazi tuliyoitiwa. Tusiwe watu wa kusema